Inaendelea mkoani Katavi. Sasa mwenge unapokelewa halmashauri ya Nsimbo na kulakiwa na mamia ya watu katika halmashauri hiyo.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa unawaka, unameremeta na unang'aa. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Baada ya taratibu za kuupokea Mwenge wa Uhuru kukamilika, sasa uzinduzi wa miradi ukawadia, na hapa kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa anazindua mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Kapanda na kutoa maelekezo kwa meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA.
Aina ya tenki tumetumia concrete block mita 75, 3126.
Wakati mradi tunaendelea kufanyia uzinduzi, tumeona bado kwenye upande wa tenki ujenzi unaendelea, lakini pia miundombinu iliyopo pale bado haijawa nzuri na rafiki. Naomba meneja RUWASA kwanza utoe maelezo, ujenzi ule wa tenki unaenda kukamilika lini kabla ya Mwenge wa Uhuru kufanya uzinduzi wa mradi, na kwa nini mpaka sasa hujakamilika, na kwa nini miundombinu funiko bado haijawekwa, lakini pia kwenye treatment coordination ambayo umeweka ndio inaonekana kama bado haijawa vizuri na haiakisi uhalisia wa mazingira.
Najikomiti kwamba hizo kazi zote zitakamilika leo.
Leo saa ngapi?
Kufikia saa 12.
Taswira ya mwisho ya muonekano wa tenki inaonekanaje?
Tutakwenda kufanya marekebisho ya rangi.
Aidha, katika halmashauri ya Nsimbo mwenge umekimbizwa kilomita 198 na kupitia jumla ya miradi 10 yenye thamani ya fedha zaidi ya shilingi milioni 897. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.